Ehe. Kaa chini nikufunike shuka uone mambo ya mkeo. Kuna mwanaume wake sasa hivi atakuja, utamuona. Na kufunika shuka, kaa kimya. Afu uone. Yaani wewe muda wote hujamaliza kufagia hapa. Pumbavu sana. Hebu maliza kufagia hapa haraka uondoke. Wewe saizi si unajua kuna wageni wanakuja hapa. Haya, na hili furushi la nini umeliweka hapa? Mbona gumu namna hivi? Sina kuuliza wewe. Unajifanya bubu eh? Haya. Ngoja niangalie tamthilia hapa Azam tu. Na wewe hebu nenda ndani, kuna mgeni wangu anakuja, nataka tuongee kidogo. Nenda ndani huko. Wewe usikii? Toto gumu kuelewa hili. Ngoja nimpigie simu sasa aje. Halo, ingia. Ameshafika huyo. Karibu. Haya, njoo kae hapa. Kaa hapo, karibu sana. Huyu mtoto naye ameweka lifurushi hili hapa, si furushi la nini hili. Unaweza ukaweka tu miguu yako, hamna shida. Wewe weka tu miguu. Ehe. Niambie baby, jana ulinifurahisha sana. Umenipa vitu ambavyo sijawahi kuviona katika maisha yangu.
Unasema kweli?
Walai nakwambia, yani hata mume wangu mwenyewe hajui chochote ninavyokuambia.
Nimefurahi sana kusikia hivyo ndani ya moyo wangu.
Yaani wewe ni kiboko. Unajua ile kiboko, wewe ni kiboko. Yaani kama vipi nimkimbie mume wangu nije wewe unioe.
Ni kiboko kuliko mimi eh?
Kumbe mume wangu yupo mtume.
Jambo afande.
Jamani, msamehe tu mume wangu huyo.
Mimi bwana, kazi yangu ni kulinda amani. Mimi ni kulinda amani tu, sina jambo lolote.
Umefuata nini ndani kwangu?
Mimi nazunguka kulinda amani ya nchi yetu, sina baya. Oh jamani, Nyadundo umeshaniponza mimi. Nyadundo wewe, Nyadundo.
Adhabu yako nataka nikupe kiroba cha chumvi utafune.
Yaani bora unipe nyama bila chumvi.
Nataka nikupe pia sabuni mche mzima uoge hadi uishe.
Nisamehe sana afande, najua yote ameyataka Nyadundo haya.
Na wewe mke wangu Nyadundo, kwa nini unawaingiza wanaume ndani kwangu? Sababu nyinyi wanawake wafupi mna matatizo sana.
Hapana, alikuja tu kutusalimia.
Alikuja tu kuwasalimia eh? Hivi nyinyi wanawake mna shida gani? Tufanyeje sisi wanaume ili muridhike nyinyi wanawake? Nyadundo,
Nisamehe mume wangu.
nikusamehe wewe au nimsamehe huyu?
Yule alikuja tu kulinda amani, si unajua maandamano haya.
Mimi nilikuja kulinda amani tu, wala sikuja kwa jambo lingine.
Kwa hiyo amani hiyo umekuja kulinda ndani kwangu tu. Wewe ni mpuzi. Unaondoka, nani amekuruhusu? Sasa mimi nakuruhusu kwa sababu wewe ni mwanajeshi mwenzangu. Nenda, lakini tutakutana kazini. Haya, nenda. Toka. Usiposema ukweli nitakuvunja vunja sasa hivi. Hebu niambie ukweli.
Walai yule alikuja tu, mimi wala simjui wala sijawahi kumuona. Kapiga hodi tu. Mimi nikamkaribisha akaingia ndani, tukaanza kusalimiana. Hamna kilichoendelea. Ndio.
Bado hujasema. Hebu sema ukweli si.
Alisema yeye anakuja kulinda amani.
Kwani hapa Sudani, Tanzania ni nchi ya amani chini ya Mama Samia.
Sasa mimi ndo sijui tena.
Huwezi kuishi na wewe tena. Nenda kaishi na yule mtu wako.
Nisamehe mume wangu.
Kosa la kuchiti halina msamaha.
Yeah!
Pumbavu kabisa.